ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الأكارم, ndugu zangu na wazee wangu katika Masjid Sheikh Nasir, ni furaha kubwa kwa hakika kwa mara nyingine kujumuika nanyi katika mkusanyiko wa khairi kama huu ambao tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aujalie katika mizan za hasanati zetu sote, na ajalie sa'i yetu ya kuja hapa na malengo ya kukaa hapa paka muda ambao Allah Azza wa Jalla, Allah Subhanahu Jalla wa Ala atatujalia iwe ni katika tawfiq ya a'mal as-saliha Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwekee يوم al-qiyama. Innahu sami'un qaribun mujibu du'a. Katika mada ambayo tutakuwa nayo katika usiku wa leo insha Allah Taala, tutakuwa tunazunguka katika bahari ya ilmu ya Qur'an tukufu. Qur'ani ni kitabu ambacho kimekusanya kila aina ya ulum za sharia zipo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Ni mama wa ilmu zingine zote. Kila ilmu ya sheria utakapoifuatilia basi utakuta inarudi katika mama ambaye mama huyo ni Qur'ani tukufu. Na ajabu ya Qur'ani ni kuwa uzuri wake na uzuri na utukufu wa maneno yake hayamaliziki, yanabaki kuwa ni mapya kila siku utakapoisoma Qur'ani ile. Hii ndio katika muujiza wa Qur'an. Muujiza mkubwa aliopewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni muujiza wa Qur'an. Na muujiza wenyewe ni kwa aina nyingi. Ni muujiza katika kuisoma, ni muujiza katika ijaz, muujiza katika lafdhi, muujiza katika herufi, muujiza katika balagha na kila sampuli ya ilmu. Ndio maana Qur'ani hii wanazuoni wanasema yatajaddad, kila kukicha waiona kwamba ni mpya. Mshairi Ahmad Shauqi ambaye wasomi na wataalamu wa lugha ya Kiarabu wamwita Amiru Shuara, Ahmad Shauqi, katika mabeti yake mengi ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama asema: jaa an-nabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bikitabin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala al-mada jududun yuzayyinuhunna jamalul itqi wal qidami. Asema jaa an-nabiyuna, walikuja mitume wengi manabii waliotangulia nyuma, bil ayat, kwa miujiza mbalimbali. Ayat hapa kwa maana ya muujiza, walikuja kwa miujiza ya kila aina, kila sampuli. Fansaramat, lakini miujiza ile ishaondoka. Nabii Musa alikuja na muujiza wa bakora kugeuka nyoka. Bakora ile ile aliipiga bahari ikapasuka, Ikawa mapande mawili, majabali mawili, katikati nchi kavu, watu wapita. Saleh alayhi salam alimtoa ngamia katika pango au jabali na kadhalika na kadhalika. Lakini miujiza hii sasa hivi haipo. Fimbo ya Nabii Musa sasa hivi haipo. Nyoka aliyegeuka kutoka kwenye bakora ya Nabii Musa hayupo sasa hivi. Ngamia wa Salih alayhi salam hayupo. Miujiza yote insaramat, shaondoka. Wajitana bikitabin, lakini ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam umetujia na kitabu ambacho ghairi munsarimi, hakimaliziki, miujiza yake haishi. Kullama tala almada jududun, aya zake kila wakati ukipita utaziona kwamba aya zile ni mpya. Yuzayinuhunna jamalu litqi walqidami, na aya zile utaziona zinazunguka baina ya ukale wake wa kuteremshwa na upya wake wa kuzielewa. Yani zinazunguka katika uzuri huo. Hizi aya za Qur'an zina uzuri wa kwamba zimeteremshwa enzi zilizopita miaka mingi ya nyuma, lakini yale mambo mazuri yaliyomo katika aya hizi ni kila siku tatajaddad. Ndio maana Waislamu kila tunapopata fursa, Muislamu afanye bidii, atafute wakati wa kuizingatia Qur'an, kuisoma Qur'ani, kuifahamu Qur'an, kwa sababu ya miujiza mingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia katika Qur'ani hii. Na hapo ndipo tunapojenga mada yetu ya leo katika darasa ya leo ya jioni insha Allah Taala. Na mada yenyewe inazunguka katika tamko ambalo mara kwa mara sisi twalisoma katika Qur'an, tamko la uzuri, jamal. Jamal ni uzuri, na jamil kadhalika ni uzuri ambao una mubalagha, yani ni uzuri mno. Katika Qur'ani tukufu Allah Subhanahu jalla wa ala ametueleza, ametupa habari, ametuelimisha kwamba kuna mambo manne ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasifu mambo haya kwa sifa ya jamal, kwa sifa ya uzuri, kwa maana ya kwamba Muislamu anapoingia katika mambo haya, anapofikwa na mambo haya au kuyatekeleza, atakiwa kuyatekeleza kwa jamal, kwa uzuri. Maana mambo haya Allah ameyateremsha yafanywe kwa ule uzuri aliokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Inshallah tukitoka katika darsa ya leo, haya mambo manne tuwe tumeyajua, tumeyahifadhi na tuyaelewe angalau kwa ufupi makusudio ya mambo haya manne na uzuri ulioko ndani yake ni jambo gani katika Uislamu. Jambo la kwanza katika mambo manne ambayo Allah Azza wa Jalla ameyasifu kwa sifa ya jamal, sifa ya uzuri, ni subra. Allah Azza wa Jalla ameieleza subra kwa aina nyingi na sifa nyingi ndani ya Qur'an, lakini sifa kubwa ambayo imesifiwa subra ndani ya Qur'an ni sifa ya jamal, sifa ya uzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza sifa hii kwanza kupitia kwa ulimi wa Nabiiullah Yaqub alayhi salam. Yalimfika mikasa iliyomfika na misiba iliyompata ya mtoto wake wa kwanza kuchukuliwa na kupotezwa, mtoto wake wa pili kachukuliwa akapotezwa. Ni huzuni kubwa kwa mzazi, kwa mtoto umpendaye ghafla uje umkose. Katika maneno mazito aliyozungumza Yaqub alayhi salam, alisema fasabrun jamil, basi nitasubiri subra ambayo ni nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Miongoni mwa maagizo mengi alompa na wasia kumpa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika jumla ya wasia akamwambia mtume alayhi salatu wasalam, fasbir sabran jamila. Kwa hivyo Nabiyullah Yaqub asema fasabrun jamil, na mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa asubiri, fasbir sabran jamila. Ili jambo la kwanza. Jambo la pili tunaeleza kwanza kwa ufupi, alafu tutakuja kuyabainisha kwa kirefu. Jambo la pili ni as-safhu, kusamehe. Muislamu mara kwa mara katika maisha yake inatokea munasaba au hali ambayo ndani yake atakiwa kusamehe panapokuwa na makosa yamefanyika. Wasamehe wakati unao uwezo wa kulipiza kisasi. Wasamehe wakati unao uwezo wa kutekeleza hasira ulizonazo. Lakini unafuata maadili ya Uislamu na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kumhimiza Muislamu kwamba asilipize kisasi. Usimlipe aliyokufanya ubaya ubaya kama ule wakati waweza kulipa ule ubaya, na waruhusiwa kulipa ule ubaya mfano wa ubaya uliofanyiwa, lakini ukaamua ukasema heri nisamehe. Lakini kusamehe kule kunatakiwa kuwe ni kusamehe ambapo kunaambatana na uzuri. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, fasfah as-safha aljamil, nasamehe lakini kusamehe kuliko kuzuri. Ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala katika jumla ya wasia kadhalik aliompa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwambia wahjurhum, hao ni mushrikina makafiri waliokuwa wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallama katika miongoni mwa watu wa Quraysh, makabila ya Quraysh, na kwa jumla Waarabu waliokuwa kinyume na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, waliokuwa wakimkabili mtume kwa maudhi, waliokuwa wakimuonesha mtume kila aina ya balaa na kila aina ya istihza na ubaya. Lakini Allah azza wa jalla akamwambia mtume wake wahjurhum hajran jamila, na wagure, epukane nao, achana nao, lakini kuepukana ambapo ndani yake kuna uzuri. Ya nne, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'an mara mbili. Mara ya kwanza tuambiwa sisi, mara ya pili kaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tukaambiwa Waislamu wanaume, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat, mkiwaoa wanawake wa Kiislamu waumini, thumma talaqtumuhunna, alafu mkawapa talaka, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjawaingilia, kabla hamjawadara kimwili, mkawapa talaka. Fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, basi mjue kwamba wanawake wale hawatowajibika kukaa katika eda lenu. Mwanamke umemoa, baada ya kumoa kabla hujamgusa ukampa talaka, yakatokea yaliyotokea, mkakosana, ukatokea sababu yote ya kumpa talaka, ukampa talaka, hujamdara. Sasa mke yule hakuketii eda, hana eda. Fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha. Sasa ya kufanywa ni wapi? Ya kufanywa ni haya, famati'uhunna, wapeni mataa, wasarrihuhunna, na muacheni, sarahan jamila, sarahan jamila, waacheni kwa namna ambayo ni nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akapewa wasia kama huu, akaambiwa ya ayuhan nabiyyu qul li azwajik, ewe Mtume Nabii sallallahu alaihi wasallam, waambie wakeze. Wake zake wakati ule walikuja kwa Mtume kwa kulalamika ya kwamba wao Hawapati yale wanayoyapata wanawake wa Madina. Wakaja kwa Mtume, kila mmoja akamweleza kivyake malalamiko yake na mashtaka yake. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi sina raha, maana sisi hatuishi kama wanavyoishi wanawake wa Madina, hatuvai kama wanavyovaa wanawake wa Madina, hatuli kama wanavyokula wanawake wa Madina, hatustarehe kama wanavyostarehe kidunia wanawake wa Madina, katika mapambo ya kidunia. Kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hawafanyii kama vile wanawake wa Madina wanavyofanyiwa katika mavazi, katika nini, katika nini. Akaambiwa Mtume, ya ayuha nabiyyu qul li azwajik, waite wake zako uambie, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, ikiwa mnataka maisha na mapambo ya kidunia, fata'alaina, njoni, umatti'kunna, nitawapeni mataa, wa usarrihkunna sarahan jamila, alafu niwapeni sarah jamilan, yani niwapeni talaka, lakini talaka jamil nzuri. Haya ikhwani fil iman, ndio yale matamshi manne ndani ya Qur'ani ambayo yamesifiwa kwa sifa ya jamal katika Qur'an. As-sabr, as-safhu, al-hajru, as-sarah. Narudia, as-sabru, as-safhu, al-hajru, as-sarah. Hakuna mengine zaidi ya haya manne. Sasa kuna siri ndani yake na kuna maana makubwa ndani yake ambayo inshallah kupitia kwa dakika hizi chache zilizoko mbele yetu tutajielimisha sote pamoja na tutafaidika inshallah taala kupitia kwa haya tutakayoyaeleza. As-sabru jamil, ma huwa as-sabru jamil? Nini subra iliyo jamil? Wanazuoni wanasema as-sabru jamil, subra iliyo jamil, iliyo nzuri. Wakati gani utakuwa na subra nzuri? Waweza kusubiri, na watu wengi waweza kusubiri. Mimi naweza kusubiri, wewe waweza kusubiri, mkeo waweza kusubiri, na watoto na kadhalika. Lakini si kila mmoja aweza kusubiri sabran jamila anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo muhimu tujue ma huwa sabru jamil. Wanazuoni katika kufasiri sabran jamilan wanasema huwa sabru alladhi la yakunu ma'ahu aljaza' au at-tasakhut au ash-shakwa lilkhalqi. Ni ile subra ambayo ndani yake hakupatikaniwi aljaza. Na aljaza ni hali ya Muislamu kukosa matumaini mazuri, hali ya Muislamu kukatikiwa na kuamini kwamba mambo yashaharibika, aljaza. Au tasakhut, au kule Muislamu kuchukia. Kwa hiyo waweza kusubiri, lakini mwenzio yasubiri na wewe wasubiri, lakini mmoja wenu yuwasubiri hali ya kuwa yuwachukia lile lililomfika. Hiyo ni subra, lakini haijakuwa sabran jamila. Kwa hivyo sabran jamilan ni ujiepushe na jaza. Jaza maana yake ni kukatikiwa au kuwa na huzni au kuona vibaya kwamba haya mambo kwa nini yamekufika wewe, au tasakhut, au kuchukia kwamba kwa nini hili jambo limekufika tena wakati huu. Ghafla kifika kazini waambiwa ushafutwa kazi, ni msiba, inakubidi usubiri, manake huna option nyingine. Lakini swala sio kwamba tu utasubiri. Hal tasbir sabran jamila, je, utasubiri sabran jamila? Subra ambayo haina tasakhut, haina kuchukia. Sio ukasema nafutwa wakati huu tena ambapo sasa hivi mimi ndo napata mtoto, wakati huu tena mimi ndo mwanzo nataka kuoa, nishaposa, nishakubaliwa, harusi yangu hivi wiki ijayo ndo mimi nafutwa. Wallahi this is not fair bwana. This is not fair wallahi. Mimi sijui namkosea Mungu, namkosea vipi bwana? Tasakhut.
Wasubiri, lakin laysa sabran jamila. Sabr haina jaza, walaysa ma'ahu tasakhut wala shakwa lilkhalqi, wala haina ndani yake mashtaka. Mashtaka kwa waja. Mja anapofikwa na msiba, waja wanagawanyika aina mbili. Kuna mja ambaye husubiri akafunga mdomo, hasemi lolote. Mja wa pili hushtaki. Mja anayeshtaki wanagawanyika aina mbili. Kuna yule anayeshtaki kwa waja na kuna anayeshtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeshtaki kwa waja ndiye mwenye mushkili. Ukishtaki kwa waja wenzio, ushatoka katika sabran jamila, ushatoka hiyo daraja, wewe huwezi kuifikia na hiyo sifa huwezi kuwa nayo, kwamba umefikwa na msiba halafu watafuta watu wenda kuwashtakia. Waweza watu wale wakakutatulia ule msiba, wasikutatulie, lakini ile kwenda kushtaki ishakutoa, ishakuvua katika sifa na katika nguo ya sabran jamila. Wanazuoni wanasema ni kana kwamba tashtaki rabbaka, tashtaki llaha, wamshtaki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wako aliyekuletea msiba ule, wamshtaki yeye ila alkhalqi, kwa waja. Tashkur rahima ila man la yarhamu, wamshtaki mwingi wa rehma kwa wale ambao hawana rehma. Umefikwa na msiba wa ugonjwa, wenda kwa kushtaki kwa waja, waja hawawezi kukusaidia na dawa ya aina yote. Dhiki ya aina hii, tabu ya aina ile, waenda kwa waja, wawashtakia, wawaeleza kwamba mimi jamani nafikwa na msiba fulani, nina tabu fulani, mimi nina dhiki fulani nifika, sijui mimi ninarogwa, sijui nuksi gani mimi hizi zanifuata. Maneno kama haya, hii ni tashaki, shakwa, waipeleka kwa waja. Ndani yake ni kwamba wewe wamshtaki Allah azza wa jalla aliyekuletea ule msiba. Lau kama ungelimshtaki, ungeshtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ashakwa ila Allah na shakwa Allah. Shakwa Allah ndio balaa, ndio haitakiwi, ndio makosa. Shakwa Allah ila al-khalq, kumshtaki Allah kwa waja, waja hawatakusaidia. Lakini antashtaki ila Allah, kushtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba umefikwa na misiba, umefikwa na uzito, umefikwa na tabu, alafu ukamlekea Allah subhanahu wa ta'ala ukamwambia, ya Rabbi, wewe ndio uliniletea misiba hii, wewe ndio umeniweka hapa nilipo, wewe ndio umenipa maradhi haya, wewe ndio ulinipa uzito huu, na kuomba ya Rabbi uniondolee, unipe subra niweze kustahimili, na uniondolee majanga haya, uniepushie mambo haya. Umeshtaki, lakini kule kushtaki kwako hakukufanyi wewe kutoka katika daira au katika nguo au katika sifa ya sabran jamila. Utakuwa bado uko pale pale, kwa sababu uliyemshtaki kwake ni Allah subhanahu wa ta'ala, yule yule aliyekupa ule msiba, yule yule aliyekupa yale mazito. Dalili ya maneno haya ni Qur'an. Katika manabii waliopewa mitihani na waliopewa misiba mizito na mitihani migumu ni Nabiyullahi man Ayub. Ayub alayhi salam pewa mtihani mzito. Allah azza wa jalla kwanza pale nyuma kamuonyesha alwanan wa anwa'an minan ni'am, alimuonesha kila aina na sampuli ya neema mbalimbali. Alimpa neema ya mali, alimpa neema ya siha, alimpa neema ya afya kubwa. Alikuwa na mali nyingi, alikuwa na utajiri mkubwa, alikuwa na siha yake na afya na nguvu. Ayub alayhi salam. Ghafla Allah subhanahu wa ta'ala akamletea mtihani, akampa mtihani wa ufukara, Akampa mtihani wa ugonjwa na maradhi mazito katika ngozi, katika siha yake, ikawa kwake ni mtihani mgumu, lakini wakati ule ule akaingia katika subra kubwa sana mpaka Allah Azza wa Jalla akatueleza kisa chake na yale yaliyomtokea ndani ya Qur'an. Lakini Qur'an yatuambia kuwa Ayub alayhi salam ikampa sifa nzuri, ikamwita inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Ayub alayhi salam, Allah azza wa jalla akamwita akamwambia, akatueleza kwamba alionekana kwamba ni mja sabiran, mwenye kusubiri. Hii sabran jamilan. Sasa Allah amemsifu kwamba inna wajadnahu sabiran, wakati Ayub alayhi salam alishtaki ndani ya Qur'ani, lakini mashtaka yake hayakuwa kwa waja, mashtaka yake aliyapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Mola wake, inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Ya Rabbi, mimi nimefikwa na madhara makubwa, mimi nimefikwa na uzito mkubwa, wa anta arhamur rahimina, na wewe ni mwingi wa rahma, kwa hivyo ni rehemu. Hadhi shakwa, lakinahu ishtaka ila man? Ishtaka ila rabbih, ila Allah tabaraka wa taala, wa lam yashtaki Allah ila al-khalq, hakumshtaki Allah kwa waja. Ndio maana akabaki pale pale katika daraja ya inna wajadnahu sabiran ni'mal abd innahu awwab. Kwa hiyo asabr aljamil, ikhwani, ni subra kama hii ambayo ndani yake mja lazima awe ameridhika, amekubali yale mazito ambayo Allah azza wa jalla amemletea, hana kuchukia, hana kuudhika, na juu yake hana kuyapeleka yale mashtaka kwa waja. Lao atakwenda kwa waja, hendi kwa namna ya kushtaki, la, yuenda kwa namna labda yataka msaada wa hivi, ataka msaada wa vile, ili kujitatua katika yale majanga na ule uzito. Na ile sio mashtaka. Mashtaka ni kwenda kukaa kwa mja mwenzio, ukaenda ukaanza kumhadithia, ukamshtakia, mimi bwana, tangu wiki jana siko katika hali nzuri kabisa bwana, najisikia tumbo langu na kichwa changu siko sawa, sijui bala gani, sijui mimi narogwa, nitafute mwalimu. Hadhi shakwa ila alkhalq. Tashtaki rabbak, wamshtaki Allah azza wa jalla aliyekuletea msiba ule, mtihani ule na yale mazito aliyokuteremshia. Kwa hiyo ma alladhi yanbaghi lilmuslim? Fasbir sabran jamila, subiri subra iliyo jamilan. Na sabra jamil ndio hii ambayo tumeieleza kama walivyoitekeleza manabii na kama alivyoitekeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misiba iliyompata mtume na majanga iliyompata mtume, hakuna pahala wala mja yoyote mtume alishtaki kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielekea kwa Mola wake. Yale maudhiko yote aliyofanyiwa ndani ya mji wa Makka hakwenda kushtaki kwa mtu yoyote, bali arudi kwa Mola wake subhanahu jalla wa ala, akawa awaombea waja wake, awaombea wale wale waliomuudhi katika mushrikina na katika makafiri na wengineo min kufari Makka, awaombea hidayah. Kapigwa mawe kule Taif, pigwa mawe kule. Lao wewe utapelekwa pahali kwenda kufanya da'wa, utukanwe tu peke yake, sio kupigwa mawe, utukanwe tu. Tamko utakalolisema utasema mimi siendi tena pale kabisa, sikanyage tena kabisa pale, na utamshtakia kila mtu. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam lam yashtaki ahla Taif ila ahad, hakushtaki watu wa Taif pahala popote. Allah jalla jalalu subhanahu alipoona yale aliyomfika, akatamteremshia malaika wawili, sio mmoja, wawili, Jibril alayhi salam na malakul jibal. Jibril afuatana na malakul jibal, akaja naye paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, hadha malakul jibal, ewe Mtume, huyu malaika wa majabali, muamrishe sasa hivi vile utakavyo, atakufanyia. Malakul jibali naye akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ukiniamrisha sasa hivi An atbiqa alaihim al-akhshabain, ni wasage sage na haya majabali mawili yaliyowakabili, moja kulia moja kushoto, wao kwa katikati, watu wa Maka. Ni yaunganishe haya majabali, ni yapige pamoja pap, ni wamalize. Sasa hivi nitafanya hivi watu wa Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huna haja ya kufanya hivyo. Mimi nataraji kwamba Allah azza wa jalla atatoa katika vizazi vyao na migongo yao na dhuria yao waja watakaokuja kufuata hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikawa kama alivyotaraji na kuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasbir sabran jamila. As-safhu al-jamil ni kusamehe. Hakuna binadamu anaishi katika dunia hii bila kukosana. Ikiwa wewe hujakosana na mwenzio, basi mmoja katika mawili. Ema waishi pahala peke yako kama jini vile, upenda saa nyingine majini kuishi peke yao, lakini hata majini pia waishi katika familia. Msione majini wakaa peke yao, majini waishi katika familia zao, wana mikutano yao, wana kila kitu chao kama vile wanadamu. Kwa hivyo ima wewe waishi peke yako au una mushkili fulani sio wa kawaida. Kwa sababu mwanadamu wa kawaida lazima atangamane na wanadamu wenzake. Na katika hali ya kutangamana kibinadamu lazima kunatokea kidogo hapa na pale mwikwaruzo ya sampuli mbalimbali. Mengine kwa sababu ya kidunia za kidunia na zingine kwa sababu za kidini. Sasa baada ya mikwaruzo na kukosana kunatokea kila pale, watu wakosana barabarani, watu wakosana kazini, watu wakosana sokoni, watu wakosana majumbani. Mume na mke wakosana, baba na watoto wake wakosana, ndugu kwa ndugu na kadhalika, na marafiki, kila mtu. Baada ya kukosana kuna kusameheana. Lakini kusameheana kuna sampuli mbalimbali. Anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala ni kusamehe ambako ndani yake kuna uzuri, kuna jamal. Akaisifu Allah azza wa jalla kusamehe hiyo akasema, fasfah as-safha al-jamil. As-safha al-jamil. Ma huwa safhu al-jamil? Nini safh al-jamil? Wanazuoni wanasema huwa as-safh alladhi la yakunu ma'ahu, ni kule kusamehe ambapo hakufuatiliwi na al-itab wala at-tathrib wala al-isaa. Ni kule kusamehe ambako hakufuatani na haya mambo matatu. Hakufuatani na itab. Itab ni kulaumu. Wala hakufuatani na tathrib. Tathrib ni kulaumu kwa lugha kali, kwa lugha nzito ya kukosoa, lugha ya maudhi nzito zaidi hiyo. Wala isaa, wala kufanyiana ubaya. Vipi inakuwa mambo haya? Umemsamehe aliyekukosea, lakini baada ya kumsamehe pale ile ile siku ya kumsamehe kwanza ukaanza kumpa lugha za kumlaumu. Wajua mimi ninakusamehe ni heshima ya babako tu. Kama si heshima ya babako kwa mimi ninakaa naye vizuri, mingekuwa ninakutia ndani. Hii unsamehe, lakini laysa safha aljamil. Maana unamfanyia itab, unamfanyia tathrib. Umemsamehe lakini umemkwaza, umemchoma roho. Mimi bahati yako wewe nakusamehe, nakuonea imani. Maana vile ingekufanya mimi wewe usingeweza kustahimili. Ingekufanya kama kuku yule ambaye akaribia sasa kukangwa na mafuta ya moto. Kampa maneno mazito mazito kama, alafu huko mwambia unamsamehe. Hadha safh Lakinahu laysa asafha aljamil. Nyingine sasa ya tatu, isaa. Isaa ni ushamsamehe, lakini kila pahali ukikaa wamsema. Akipita pahali umeona yule kijana yule, aliwahi kunikosea vibaya sana, lakini namsamehe, bahati yake mimi namsamehe yule kijana. Wamsema, wamtia ila, wamzungumza, wamsengenya, wamharibia jina kila pahali, lakini unamsamehe. Hii sio safha aljamil. Sasa safha aljamil ni ipi? Safha aljamil ni hii aliyoeleza Allah azza wa jalla ndani ya Qur'ani kwa mifano. Mfano wa safha aljamil ni tusome Qur'ani. Inasema hivi: qalu, ndugu zake Yusuf alayhi salam, baada ya kugundua kwamba huyu aliyoko mbele yetu waziri wa hazina za mali, waziri wa hazina za chakula na fedha katika mji wa Misri, CS wa treasury, hazina zote zilizoko mji wa Misri yeye ndiye anayesimamia, hata pengine zaidi ya CS. Mamlaka yote ya mambo ya chakula, mali, kila kitu iko kwake. Kumbe huyo ndio Yusuf ndugu yao, yule waliomtia ndani ya ghayabati aljubbi, katika kisima. Sasa wakamwambia, a innaka la anta Yusuf, wewe ndio Yusuf? Yusuf akawaambia, ana Yusuf, mimi ndio Yusuf. Wa hadha akhi, na huyu Binyamin, huyu hapa ndio ndugu yangu. So huyo pia mlimpoteza, ndio huyu hapa ndugu yangu. Qad manna Allahu alaina, Allah azza wa jalla amekwisha kutupa neema zake nyingi. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Yule atakayekuwa na takwa na atakayesubiri, Allah azza wa jalla kamwe hapotezi thawabu za watu wanaofanya ihsan. Qalu, wakamwambia, laqad atharaka Allahu alaina, Allah azza wa jalla kwa hakika amekwisha kukuteua, Allah amekuchagua, amekuinua ewe Yusuf. Hatukujua wala hatukudhania kwamba mambo yatakuwa kama hivi. Wa in kunna la khatiina, leo tumekubali, tumekiri ya kwamba sisi tumekosea. Sasa hapa ndipo kwenye mambo, hapa ndipo kwenye kazi. Sasa Yusuf kumbe ndio huyu, na sisi ndio wale ambao tulikuchukua ewe Yusuf tukakuweka ndani ya kisima. Kwa hivyo leo tumekubali kwamba sisi tumekosea. Ingekuwa ni mja wa kawaida, hii ingekuwa ni fursa kubwa sana ya kulipiza kisasi. Hii ingelikuwa ni fursa kubwa sana ya kuwakumbusha yale madhambi yao walivyofanya na yale makosa walivyofanya. Kawaambia, mwakumbuka mlivyonichukua mkanipeleka kwenye kisima, mkanirusha, mlikuwa siku zile mwafikiria nini siku zile mkafanya mambo haya? Kwanza nani aliyeyapanga katika nyinyi? Hebu nionyesheni yule mkubwa wenu nani? Kataka kujua details zimfanywaje nini nini. Yusuf alayhi salam aliwaambia hivi, qala la tathriba alaykumul yawm. Allahu akbar. La tathriba alaykumul yawm. Hiyo ndio sentence aliyozungumza. Baada ya jamaa kusema sisi tumekosea, Yusuf akawaambia leo hii hamuna nafasi ya kulaumiwa. Leo si siku ya kulaumiana. Leo si siku ya kuangalia nani aliyefanya makosa na makosa yalifanywa vipi na kwa nini. La tathriba alaykum al-yawm. Yaghfiru Allahu lakum, Allah azza wa jalla atawasamehe. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah azza wa jalla ni mwingi wa kusamehe. Wallahi maneno ya kutoa machozi. Allahu akbar. Maneno ya kutoa machozi. Ibara amezungumza Yusuf ni ibara kubwa sana. Awaambia ndugu zake waliomfanyia mkasa, waliokuwa na nia ya kumua, uqtulu Yusuf aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Muweni Yusuf Au mumtie katika kisima. Baada ya hapo nyinyi ndio mtakaobakia kwamba ni wapendwa kwa baba yenu. Walikuwa na nia kama hii. Yusuf leo awaambia la tathriba alaykum alyawm. Leo si siku ya kulaumiana jamani. Leo sio siku ya kuangalia haya mambo, kwa nini myafanya nini nini. Yaghfirullahu lakum. Tena sio mimi nitakayewasamehe, namuomba Allah awasamehe. Wazazi wake walipokuja wakamsujudia, na ndugu zake walipoingia wakamsujudia. Baada ya kurudi na wakwenda kwao nyumbani na kurudi na wazazi walipomsujudia, katika sheria ya Nabii Yusuf alayhi salam na mitume wa nyuma ilikuwa kusujudu yaruhusiwa mja kumsujudia mwenzake, mja mwenziwe. Kwa hivyo usije ukatatizika hapo, ilikuwaje wakamsujudia? Qur'ani inasema hivyo, wa kharru lahu sujadan, wakaporomoka chini wakamsujudia Yusuf alayhi salam. Ndio yalikuwa wakati ule mamkuzi ya heshima, ndio hivyo watu wanamkuana kwa kusujudiana. Kwa hivyo wazazi wake Yusuf wawili, baba na mama, na ndugu zake wakamsujudia. Ikawa ni tafsiri ya ile ndoto aliyoota Yusuf alayhi salam, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Ndio hii tafsiri yake. Shams wa qamar ni baba na mama, wa ahada ashara kawkaban, nyota 11 ni ndugu zake, wakamsujudia. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam akawaambia, ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabli, hii ndiyo tafsiri ya ile ndoto nilikueleza nilipokuwa mdogo babangu, tafsiri yake ndio hii. Waqad ahsana bi, na Mola wangu subhanahu wa ta'ala amekwisha kunifanyia neema kubwa sana. Idh akhrajani min as-sijni, aliponitoa katika jela. Alikuwa katika jela, alifungwa kwa dhulma, lakini alifungwa jela. Akhrajani min as-sijni wajaa bikum min al-badwi, na akawaleteni nyinyi kutoka katika sehemu za Badwi kule, mkaja paka hapa Madina. Mumekuja Madina kwa fadhila za Allah azza wa jalla, kisha kwa fadhila za Yusuf alayhi salam, kwa Allah azza wa jalla kumteua na Allah azza wa jalla kumpa daraja. Nimesema maneno haya kwa nini? Kwa sababu alipokuwa Yusuf alayhi salam yueleza neema ambazo Allah kamteua nazo na neema ambazo Allah kamtunuku nazo, hakutaja yale makosa ya ndugu zake, akaemezea vile vile kama alivyomezea kule nyuma. Mara ya pili akamezea, kisha akaongeza tamko kubwa sana, akasema min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Yale makosa walioyafanya ndugu zake, Yusuf alayhi salam kwa hikma, kwa busara, kwa fahamu kubwa aliyokuwa nayo na kwa hikma kubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyomruzuku, kosa kubwa, crime waliofanya ndugu zake, Yusuf alayhi salam akaisukumiza kwa shetani, akasema min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya shetani kuchochea baina yangu mimi na ndugu zangu. Angalieni lugha, angalieni ibara, angalieni hikma ya Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo safhun jamil ikhwani, ni safh ambayo ukishasamehe unasamehe kwa roho safi, kwa roho nzuri, kwa maneno mazuri, kwa mapenzi, kwa huruma, bila ya kuwa na kitu chochote katika roho yako. Jamaa umemkosea akakuita kwambia, mkakutana baada ya masiku, kwenda kumwomba msamaha, akakusamehe. Baada ya kukusamehe akakwambia mimi nishakusamehe, I forgive but I don't forget. Hii ni safh, lakini hal hadha safhun jamil? Hadha laysa safhan jamilan. Ukishatamka tu kwamba mimi I forgive but I don't forget, mimi nasamehe lakini sisahau. Sasa yale uliobaki nayo katika moyo sio safhan jamil, wala hujafikia daraja ya safhan jamila bado. Wewe usamehe juu juu tu kama wengine wanavyosamehe. Hujatekeleza ile ambayo Allah yuaitaka ndani ya Qur'an. Anayoitaka Allah ndani ya Qur'an ni ipi?
Ni ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakusanya Makuraish katika mji wa Makka siku alipokuja kuifungua Makka am al-Fathi mwaka wa 8 Hijria. Akaingia na jeshi lake, akaingia na nguvu zake kamili na majeshi kamili ya Waislamu wanatoka Madina, jeshi kubwa. Kufaru Makka, Makureishi wa Makka siku ile wote wakawa na yakini ya kwamba leo hatuwezi kupambana na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakasalimu amri. Wamekaa pale katika jukwaa, katika ile sahani ya mji wa Makka, Bait al-Haram, ndani ya Masjid al-Haram. Baada ya masanamu yashavunjwa vunjwa, Mtume ashatoa oda, vunjeni haya masanamu yote katika Al-Kaaba. Masanamu yakavunjwa hapo, waqul jaa al-haqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Baada ya hapo sasa Makureishi wamekaa chini, pumzi ziko juu juu, macho yamewakodoa na hawawezi hata kumwangalia Mtume kwa haya walionayo na hofu. Huko wameangalia chini, wamekoboa macho, wanahema. Maana sasa hii amri itakayotolea hapa ni amri mbaya. Wanakumbuka yale maovu walioyafanya, mabaya waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa akimtukana, huyu aliyemkejeli, huyu alipiga masahaba, huyu aliwaua sahaba zake, huyu alimuua mamake Ammar bin Yasir, huyu alimuua babake Ammar bin Yasir, yule alimvuruta Bilal bin Rabah katika mchanga wa moto, na vituko mbalimbali. Sasa wakikumbuka haya walioyafanya na huyu waliomfanyia, ndio huyu hapa mbele yao, na jeshi lake ndio hili hapa, wamewazunguka, hakuna pale pa kukimbia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam awauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum? Azungumza na lugha ya kiongozi aliyetawala na mamlaka kamili. Mnadhani ya kwamba mimi leo hii nitawafanyaje? Mamlaka kamili anayo, ashafungua Maka, Maka ipo chini ya mikono yake kwa idhini na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin. Ndio hiyo siku imefika. Sasa jamaa wanaulizwa, mnafikiri nitawafanyaje? Ataka kusikia kutoka kwao. Jamaa kwa hofu, jamaa kwa ile wahka walionao mkubwa, mmoja wao akasimama akasema, akhun karimun wabnu akhin karim. Bas wewe ni ndugu ambaye ni mkarimu na tena ni mtoto wa ndugu aliyekuwa mkarimu, yani ni mtoto wa Abdillahi aliyekuwa mkarimu, Abdul Muttalib alikuwa ni mkarimu, Hashim alikuwa ni mkarimu, mpaka mwisho wa nasaba ya Mtume. Wazee wako walikuwa ni wakarimu na wewe ulikuwa ni mkarimu. Kwa lugha nyingine wanasemaje? Kwa lugha nyingine wanamaanisha tuomba msamaha, lakini hata ule msamaha wenyewe wameona haya kuomba direct kwa yale maovu waliyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wakati ule pale pale, lao angetoa oda ile jeshi lilikuwa pale, angesema maliza, wangepigwa panga pale wote wakamalizwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, idhhabu, nendeni, fa antum tulaqa. Leo hii, leo nyote nyinyi ambao mko hapa nimewacheni huru, nimewacheni, hakuna jambo lolote ambalo nitawafanya, hakuna kisasi, hakuna nini, hakuna nini. Hilo tu kulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam likafanya maelfu ya wao kusikia lugha hii ya Mtume, walifanyaje? Walisilimu. Allahu akbar. Hii ndiyo fasfah asafha aljamil. Qur'ani katika jambo la tatu kadhalika yatuambia wahjurhum hajran jamila. Baada ya watu kukosana, kuna wanadamu wengine kunatokea mikwaruzo, lakini kwa sababu ya mambo alionayo au tabia alionayo au sifa alizonazo, Inakufanya wewe upige hatua nyingine ya mbele, hatua ya kumwepuka, ya kukaa mbali naye. Inakuwa ni kheri zaidi kuwa mbali naye kuliko kutangamana naye. Hii katika lugha ya Uislamu ya sheria yaitwa hajru. Hajru ni kuepukana. Muislamu kumwepuka Muislamu mwenziwe kwa vidhibiti maalumu, kwa sheria maalum. Wanazuoni wanasema katika hili swala la hajr, hajru jamil ni ipi? Wanazuoni wanasema alhajru aljamil huwa alhajru alladhi la adhiyata fihi idha iqtadat almaslahatu. Hii ni ibara ya wanazuoni. Wanasema hajrun jamil, kuepukana kwa wema, ni kule kuepukana ambapo kunakuwa ndani yake hakuna udhia. Idha iqtadat almaslahatu, panapotokea maslaha ya watu kuepukana. Kwa hivyo hapa kuna mambo mawili, kuna sheria mbili lazima tuzielewe katika Uislamu, kwamba kuna kuepukana. Fulani mmoja aitwa Ali, mwingine rafiki yake aitwa Said. Sasa huyu Ali ameamua kumkata, kuwa mbali, kumgura huyu Saidi, kukaa naye mbali. Sheria ya Uislamu, ili wewe ufanye hivyo, lazima upite katika sheria mbili uzitekeleze, ziwe zimetimia wewe kufanya hivyo. Kama hizi sheria mbili hakuna, Uislamu unakupa siku ngapi? Siku tatu. La yahillu limu'minin an yahjura akhahu fawqa thalathin, si halali kwa mu'min kumgura mu'mini mwenzake zaidi ya siku tatu. Umekosana na mwenzio ukamfungia mdomo, ukamgura, hakuna kuzungumza naye. Uislamu unajua kwamba Uislamu unatambua kwamba kuna mambo ya hasira kati ya wanadamu, ni mambo ya kimaumbile, hatuwezi kuyaepuka. Wanawake, wanaume, mume na mke na kadhalika na kadhalika, ndugu, baba na watoto wake na wazazi, watu kazini, sokoni, haluma jara. Sasa mambo ya hasira kama haya yakitokea kwamba fulani huyu hazungumzi na fulani, sheria ya Uislamu inakupa mpaka siku tatu. Siku tatu zile ni muda ambao Allah Azza wa Jalla kwa hikma yake, maana yeye ndio aliyemuumba mwanadamu. Kwa hivyo Allah Azza wa Jalla katika hikma yake ya maumbile akatufahamisha kwamba katika muda wa siku tatu, huu ni muda unaotosha kwa mwanadamu hasira zake kurudi chini na kumalizika. Hasira inayozidi zaidi ya siku tatu si hasira tena, hizo ni shetani. Hizo ni hasira zinazofanywa extension na shetani. Ni mambo yanayofanywa extension na hawa za nafsi zako, sio hasira tena hizo. Hasira za kibinadamu za kawaida in 3 days, 72 hours zishamalizika. Bas mtu ashatulia, jamaa ashapoa, mambo yashakwisha. Ndio watu Waislamu warudiane. Sasa baada ya siku tatu huruhusiwi tena kuendelea kumgura Muislamu mwenzako, ati umtolee salamu, ati husemi naye, ati hamuzungumzi baada ya siku tatu, mpaka mambo mawili yatimie. Jambo la kwanza, iwe kuna maslaha ya kisheria. Huwezi kumgura ndugu yako Muislamu wakati hakuna maslaha ya kisheria katika kumgura kule. Yaani fulani huyu wewe umeamua kwamba wamgura kwa sababu ya kuamini kwamba ana makosa, ana maasi ya fulani anayofanya, lakini mimi nikimgura inatarajiwa kwamba atarudi nyuma katika yale makosa, katika yale maasi. Kwa hivyo ndio maana mimi sisemi naye ili arudi nyuma. Lakini ikionekana kwamba kumgura na kutomgura haitoleta natija yote, yuko pale pale na maasi yake, kumgura kule hakuna faida. Kwa hiyo ikiwa hakuna faida, hakuna maslaha ndani yake, hukumu inarudi vile vile mwanzo ilivyokuwa kwamba ni haramu kumgura. Sijui kama tunaelewana katika mazungumzo haya. Kwa hivyo asli ya hukumu ni kwamba Waislamu kugurana ni haramu.
Waislamu kutotoleana salamu ni haram, ndio asli ya hukumu. Ile kwamba unamgura ni istithna imetolewa, yani sio hukumu ya asli, ni hukumu iliyotolewa inayoruhusiwa, ni mubah, lakini kwa sababu ya vipengee fulani. Kipengee chenyewe ni maslahi ya kisheria, lakini sio maslahi yako wewe mwenyewe binafsi, wala sio hawa ya nafsi yako, wala sio akili yako inavyokuambia kwamba mimi afadhali huyu nisiseme naye. Unapata madhambi. Endelea kufanya hivyo, lakini jua unapata madhambi. Sheria ya pili, si maslahi yamepatikana ya kisheria? Ndiyo yamepatikana. Sasa kuna sheria ya pili. Sheria ya pili ni kwamba yule uliyemgura kwa maslahi ya kisheria, la adhiyata fihi, hakuna udhia ndani yake, ndipo ipatikane hajrun jamil. Hakuna udhia kivipi? Fala yu'dha almahjur, yule aliyegurwa haudhiwi, biqaulin, kwa matamshi, wala fi'lin, wala kwa kitendo chochote. Fala yusabbu, hatukanwi, wala yushtam, wala hakosewi kimaneno, wala yughtab, wala hasengenywi, wala yusau ilai, wala hafanyiwi ubaya wowote, ubaya wa maneno wala ubaya wa vitendo. Si mtu huyu umemgura usemi naye, basi baki vile vile kimya, usimuudhi kwa jambo lolote, usimuudhi. Mfano mzuri wa hajrun jamil ni ile iliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba watatu, Malik, Ka'b bin Malik na wenziwe wawili, Hilal bin Umayya na Murara bin Rabi', watatu hao. Hawa masahaba watatu walikosa kushiriki katika mapambano ya Tabuk na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliporudi Madina akakutana na hawa masahaba watatu, wakamueleza ya Rasulullah ya kwamba sisi tulikuwa hatuna udhuru wowote wa msingi wa kukosa kushiriki na wewe katika mapambano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyinyi kaeni kando mpaka hukumu ya Allah azza wa jalla iteremke. Hukumu ikateremka. Hukumu ikateremka kwamba hawa jamaa wagurwe watatu, masahaba wa Mtume. Masahaba wakapewa oda kwamba hakuna kusema, kuzungumza na hawa masahaba watatu, Ka'b bin Malik na wenzio wawili, kipindi cha muda wa takriban zaidi ya siku 40 au baina siku 40 mpaka 50, nafikiri 50 yauman kama sijakosea. Muda huo wote hakuna kusema nao, barabarani, sokoni, wapi, apita sokoni azungumza na mtu, watu wamwangalia hivi hivi. Haikutokea hata siku moja sahaba mmoja yoyote alikuja akamsema, akamsengenya au akamuudhi Ka'b bin Malik kwa namna yote. Hakuna hata siku moja masahaba walikaa gumzo wakasema wale jamaa watatu wale wamepata hasara kabisa, wamekosa kwenda vitani bwana. Innahum minal khasirin, hawa sisi tunaona kama washangamia kabisa hawa jamaa, hawa hawana kitu mbele ya hakuna aliyesubutu hata sahaba mmoja. Walifunga midomo yao, waliwagura masahaba watatu wenzao, lakini bila ya udhia wa aina yoyote. Na ndiyo inavyotakiwa katika Uislamu, wahjurhum hajran jamila, ya kwamba hajri, ingawa aya hii imekuja kwa mnasaba wa mushrikina, imekuja kwa mnasaba wa wale wasiokuwa Waislamu, lakini hajri yenyewe katika Uislamu inapofanywa inatakiwa ifanywe kwa sifa ya jamil, sifa ya kwamba inafanywa hajri ile bila ya udhia wote. Uliyemgura umemwona, umeamua kwamba umemgura, kuna maslahi ya kumgura, unadhani kwamba wewe kumgura kwake labda itakuwa ni sababu ya yeye kurudi katika taa. Mtoto wako labda pengine mtoto wako kila akifanya jambo hakusikizi, kila ukimwambia hakutii, yeye ana mambo yake ya maovu maovu mabaya mabaya huyafanya. Baba wewe ukamua, mimi afadhali huyu nisiseme naye, jaiz jaiz. Rafiki vile vile fulani Muislamu aweza kumfanyia Muislamu, lakini kwa sharti kuwe na maslaha. Kama hakuna maslaha, la yajuzu alhajru. Fatwa ya ulama, nasi ya ulama, Qarari ya maneno ya wanazuoni imesimama katika msingi huu kwamba iwapo hakuna maslaha yoyote katika kugura, ni haramu Waislamu kugurana, na kugurana kwenyewe kuwe bila udhia. Wahjurhum hajran jamila, sio ule mgura kila ukikaa katika kikao na katika gumzo na wenzenu mwakaa mwamsengenya, mwamsema, mwatoa habari zake, yule fulani bwana, yule fulani bwana, yule sisi tumemgura, tumemkata yule bwana kwa ajili ya hivi, na tena mnajigamba kwa mambo ambayo pengine hata kugura kwenyewe huko mlikokufanya kuna khalif misingi ya kisheria na kuna khalif amri ya Allah azza wa jalla na mtume wake. Lakini nyinyi mnadhani katika fahamu zenu na akili zenu kwamba mnafanya sawa. Basi angalau mungebaki na hilo kosa moja, lakini kuongeza kosa la kwamba hajru yenyewe sio, ukaongeza ndani ya juu yake na udhia, makosa mawili. Ya mwisho Allah azza wa jalla atuambia wasarrihuhunna sarahan jamila. Hapa ndugu zanguni, ibara hii na maneno haya makhsus yanakwenda kwa waume waliooa na wanawake walioolewa. Qur'ani inatutaka sisi Waislamu waume hasa, tukija katika masala ya kwamba mume amekosana na mkewe, ile ikhtilafi ikapelekea mpaka hali ya ndoa imekuwa haiwezi tena kuendelea. Sasa imefika kwamba haina budi mume na mke kuachana. Ikifika marhala ya kuachana, Qur'ani inawataka Waislamu waingie katika masala ya kuachana kwa hii ibara ya wasarrihuhunna sarahan jamila, watu waachane kwa wema. Ikhwani fil iman, kifungu hiki ni katika vifungu ambavyo kwa hakika na kwa ukweli Waislamu wengi au baadhi ya Waislamu tunakosea sana. Hiki kifungu hiki cha kuachana. Na ili tuelewe kwa nini maneno haya nimeyasema, ni kwanza turudi kwa maneno ya wanazuoni kuangalia ma huwa sarahul jamil, kuachana kwa wema ni kupi? Kuachana kwa wema ni ile asarah alladhi la yakunu ma'ahu au la yakunu ma'a almukhasama wala almughadaba wala aladha wala adh-dhulm lilhuquq wala alisaa. Ni kule kuachana ambapo ndani yake haya mambo yote niliyoyataja hamna. Hakuna mambo ya kubadilishana hasira, hakuna ndani yake mambo ya mukhasama ya kukosana na kutukanana, hakuna ndani yake mambo ya kuvunjiana heshima, hakuna mambo ya kufanyiana ubaya, hakuna mambo ya kutoleana siri. Mume na mke wameachana leo, wameachana, talaka imetokea sasa hivi baada ya ishai, kabla ya fajiri kesho asubuhi, watu wakiamka katika simu, siri zao zilokuwa zimefitamana za ndoa zote ziko katika simu za watu, na watu tayari washazijua. Kumbe fulani alikuwa akifanya hivi, kumbe fulani alikuwa akifanya hivi, kumbe fulani alikuwa akifanya hivi. Nani amezitoa? Walioachana. Zilikuwa zimefichamana vizuri. Hakuna mume aliyekamilika, kama ambavyo hakuna mke aliyekamilika. Sasa ile ndoa ilikuwa ni stara, imewastiri. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi ni mavazi kwao na wao ni mavazi kwenu. Mavazi inafanya kazi gani? Libasi inafanya kazi gani? Kazi ya stara. Kwa hivyo ndio maana ya ndoa. Ndoa inastiri kila aina ya aibu. Sasa inakuwaje leo mume na mke wamekosana, zile siri zote zinatolewa? Mume aenda kueleza watu wake wa nyumbani, mke, jamani nyinyi mlikuwa mjui eh? Mimi namwacha bwana, alikuwa ana hivi ana hivi ana hivi ana hivi ana hivi.
Mambo labda alikuwa nayo, mengine ya kweli, mengine ya urongo, yabandikwa yote. Mke naye akaenda kule kwao vile vile, enda kueleza kule kwao, yule mume yule, 1, 2, 3, 4, 5, 20. Na shetani naye na mchango wake uingia katikati pale, akamkumbusha yule mke, na hii unayosahau, asema, na hii unaisahau, hii hebu iongeze kidogo, aiongeze. Shetani afanya kazi yake. Sasa ndugu zangu ni Waislamu, tuulizane, hii ndio asraha aljamil aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, wasarihuhunna sarahan jamila. Ndio hii sarahan jamila ya kwamba ikifika wakati wa kuachana watu watoane masiri, watu wakosoane, watu watoane aibu, watu watukanane, watu wavunjane heshima, watu wafanyane, waingie katika kila aina ya udhia baina mume na mke. Sio hiyo sarah jamil. Asarah aljamil, yule mke siku ulipoamua humtaki tena, unamchukua unampeleka kwao. Baada ya kumpeleka kwao, unamwambia maasalama, yaliyokuwa baina yangu mimi na wewe yashakwisha, basi inshallah tuishi, inshallah kila mmoja angalie maisha yake kwa khairi, na inshallah wewe Mungu atakuandikia khairi na mimi ataniandikia khairi. Maasalama, asalamu alaykum. Kama mke hujamoa, hujamdara, watakiwa kabla hujamwacha umpe na zawadi. Najua washtuka, namwacha tena nimpe na zawadi tena. Qur'ani yakwambia wampa talaka na huku wampa zawadi. Maana Qur'ani ndivyo inavyosema, inasema wamati'uhunna, mke ambaye hujamdara ukimwacha wampa zawadi, mpa zawadi yake kisha umwache kwa wema. Sisi zile zawadi tuliowapa tena ndo tutazichukua. Nenda zako kwenu, hiyo simu niliyokupa iwache hapa hapa. Simu, wacha simu yangu hapa, na hivyo viatu si mimi ndo navinunua, viwacha hapa hapa viatu. Atakuja kuvivaa mwenzio, nikimoa atavivaa hivyo viatu. Hii sio sarah jamil. Sio hii. Asarah jamil ni watu wanaachana, kila mmoja katika mume na mke roho yake imeridhia. Kesho akisikia kuna baya limemfika yule mke, yule mume atamwombea khairi na mke atamwombea khairi kadhalika. Hakuna ubaya wote. Wasarihuhunna sarahan jamila. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie pamoja nanyi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.